Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa rehema zake, kwa baraka za mawalii wetu. Tupo hapa Kubani kwa Sheikh Thiney Ibn Juma, shekhe wetu kutoka Zanzibar. Sina historia kubwa, lakini ndogo niliyokuwa nayo ndio nataka kutoa tu. Mwenyezi Mungu aturahamu na tuweke salama. Thiney bin Juma mwaka gani aliokuja yule? Naam. Naam.
Mwaka 1940.
Sheikh Thiney bin Juma radhiallahu ta'ala anhu amekuja mwaka 1940. Alipofika huku kwetu Ruguru akafikia Mkuyuni kwa Abal Muridi Chabila. Huyo ndio mpokezi wake, lakini katika ujaji wake alimtanguliza mtu wake Maalim Swalehe Ibn Mbaruku. Alipokuja Sheikh Thiney na Swalehe Mbaruku akawaita muridi wale waliokisha kupatikanika mapema, akawaambia jamani, nikwambieni mimi kama nipanga nimekuja kukata miti na nishoka, lakini mwenyewe mwenye Thiney bin Juma nilikuwa atakuja ndio huyu hapa. Huyu ndio Sheikh Thiney bin Juma. Alhamdulillah rabbil alamin, insha Allah wakampokea wazee wetu Thiney bin Juma. Lakini kabla yote akaja mzee mmoja anaitwa Waziri Ibn Monde, akaja na mwanawe anaitwa Saidi Ibn Waziri. Alipofika pale Mkuyuni akamwambia Sheikh Thiney, hakuna zawadi ya kukupa na sisi kutembea nayo tutashindwa. Akampa mwanawe Saidi bin Waziri, bwana mkubwa, fimbo yako hii. Hii ndio utakayo unapokwenda we na Saidi Waziri, Saidi Waziri na wewe. Wakatoka wazee wetu wawili kutoka Kirunga, mzee Pundogoro na mzee nani yule Bachuma yule Tondora. Hawa wakawa naye Sheikh Thiney, lakini kwa bahati nzuri Sheikh Thiney hakwenda kukaa sana Kirunga, hapana, ili wale watu katoka nao Zanzibar aliwajua na kuja hapa Mkuyuni. Insha Allah Mwenyezi Mungu akavutavuta watu kwa sarika yake akaitoa na makhalifa wake kaanza kuweka hapa. Kwanza Mgoma alikuwa bwana mmoja anaitwa Mzee Salim bin Waziri, Mzee Humbi, Mzee Mshumi. Hawa na mmoja alikuwa akamkuta Pofu Ali Mageta, lakini bahati nzuri bwana yule alisuluki adabu, alikuwa akitembea na Sheikh Thiney, hata mwenye macho mawili hawezi kuona kitu kama Ali Mageta. Mzee ikabidi tena twarika ipande nyumbani Kilimani. Kuja Kilimani kuna bwana mmoja anaitwa Sheikh anaitwa Ismail bin Ruhumba. Huyo alikuwa kwake Kidai, ana shughuli zake na mwenzie Dirunga Chira, lakini alipokuja Sheikh Thiney akawaga wezie, jamani, mimi nakwenda zangu Mkuyuni, nakwenda kujiunga na Sheikh mmoja anaitwa Thiney. Wezie wakamzomea, hakukubaliana nao. Sasa yeye alikuwa Kigulung'embe, mizigo begani, mizigo kichwani, wiki kwa mara mbili anakwenda kwa Sheikh Thiney. Kwa bahati nzuri, insha Allah, muridi tunakata kifupi, wakakutanika wengi. Saidi Waziri akawa fimbo, akatoa Ali bin Salum, naye akajiingiza katika kundi lile. Bwana mmoja anaitwa Alhaji Sheikh Ramadhan bin Simba, huyu naye alikuwa mtu hivi mfanya kazi wa serikali, bwana shamba, alikuwa akikaa Mvumi, akaja akaungana na Sheikh, alafu akamwoza mwanawe Binema binti Ramadhani Simba. Basi Sheikh kakaa na historia yake ya tarika na watu wake, mengi aliyoyafanya, lakini pamoja na hayo alikuwa na watu wake sita: Ismail Rumba, Ramadhani Simba, Ali bin Salum, Said bin Waziri, Taus binti Chota na Biumi binti Mwinyimvua. Hawa ilikuwa ni watu wake wa karibu. Akitaka kuunda jambo anaunda, anawaita, anawaambia. Katika mwenendo na kata, kwa kuwa muda umekwisha, Sheikh Thiney ikamjia usemi au ikamjia bahati Sheikh Ismail bin Ruhumba akamwita Ramadhani Simba, Saidi bin Waziri, Ali bin Salum. Hawa ndio walikuwa makhalifa wakuu, maana mwenyewe katapa Ismail Ruhumba Abubakari, Ramadhani Simba Sayyidina Umari, Ali bin Salum Sayyidina Usmani, Saidi bin Waziri Ali bin Abi Talib. Hawa akawaita hivyo, lakini akaja akatimua na akawaambia Saidi Waziri, Ali Salum na Bwana Saidi Mhonde, kama mimi nitasafiri mtabakia nyinyi, huyu Ismaili ndio mtakuwa naye, msimite khalifa, mwiteni shekhe badala yangu. Na kweli walitembea hivyo. Mzee ilipompata sasa ugonjwa zaidi, tukawa hapa hapa Mgoma hapa, kiwanja hiki alichopewa na Waponela hapa Sheikh Thiney ndipo alipotokea roho. Akalazimisha Ali bin Salum akaijenga nyumba peki yake, hakuna Simba wala Ismaili Ruhumba, imekwisha. Akamwambia mimi nitakufa katika nyumba hii na ndio nitatoka katika nyumba hii. Na kweli Sheikh Thiney kabla hata hajatoka roho akamwambia Saidi Waziri njoo. Na bwana mmoja alikuwa akaitwa Baziu, Baziu mwenyewe anaitwa nani yule pale khalifa yule kibwa ya nani, Thabit bin Juma. Hawa akaambia mimi Thiney muda wangu umekwisha, lakini katika kuondoka kwenu nataka nikuachieni talamizi wangu mimi na Sheikh Zahoro, wewe Saidi Waziri na mwenzio Mhonde, na hapa hapa katika msikiti. Baada mkeshanifikia, msimame mseme anomtaka Sheikh Thiney na Sheikh Zahoro aende Kidai kwa Sheikh Ismaili, ushekhe ndipo unapokwenda. Basi hapo Saidi Waziri na mwenzie Thabiti Juma na Nzenene na Nzenene wakatangaza wale. Kwa bahati nzuri walipotangaza wakatokea watu watano: Ali bin Mageta, Selemani bin Mdede, Jafari Mnyamani, Sefu bin Mgeni, hawa Ruguru, Abdallah Muhammad Mkamba. Hawa wamekaa na sisi hatumfuata Ismaili Ruhumba, sisi kwetu tutakuwa mashehe. Hao kitasaufi labda anatoa watu hao wamekufa hivi vitu kama kawaida, wamemkataa Sheikh Ismaili na wao tariki imewakataa. Hawa mpaka sasa hatunao wala hatuwajui. Mpaka mmoja Abdallah Muhammad wamekutana na Simba Visiga na Sheikh Ismail alipotawazwa akaambia huyu si shekhe wangu. Alipokwenda Dar es Salaam na Sheikh kwenda Dar es Salaam, basi yule yeye akafikia hoteli ya mtu kuvunja vikombe kwa radhi ya Sheikh Thiney. Akaenda Simba akamwambia, bwana we umekaa na maneno ya Sheikh Thiney, twende nikupeleke Kidai kwa Sheikh Ismaili akakuombea dua. Bwana Abdallah Muhammad kakubali, wakapanda Inanji akafikia Morogoro. Kufika Morogoro akamwambia mimi kwa Morogoro sendi bwana, akanipa dua, amina mishe. Basi bwana Abdallah Muhammad Mwenyezi Mungu kamtoa wadhifa, amekufa na suruali kipande na kuuza dawa za miti shamba. Kakutana na Mohamed Thiney, akaambia bwana Azuri, kaambia mimi swala yangu ndio swali hata babako hakuswali namna hiyo. Hey! Tarika hiyo. Anamwambia hata Sheikh Thiney hakuswali swala hiyo. Abdullah Mohamed kapotea tu hivi hivi. Huku nyumbani Kilimani, Selemani Mdede na Ismail Ruhumba bwana Chui akamshtaki kwa mjumbe Salum bin Gasi, tukakutana. Nini wazee? Huyu kanyang'anywa shehe wangu. Sawa. Ismail mnyang'anywa shehe wangu, mimi sikumnyang'anya, nimepewa. Kaambia jamaa mimi na hukumu kesi hii sio kiserikali, kidini. Ismail Ruhumba nenda kule na wewe nani Selemani Mdede nenda kule. Umate wenu uliokuja hapa sasa nichagulieni shehe wenu aliokuachieni Sheikh Thiney nani? Basi umate wote ulitoka umetoka kwa Ismail Ruhumba. Bwana Salum Gasi akamuuliza kwanza, akacheka. Haya bwana Selemani Mdede, sasa mimi si mzee wa mzee wa wewe. Kata judgment wewe na Ismail shehe nani? Kinagobaga. Kaambia kwa gendile wanu huko kuna shehe ambaye hujajibu. Shehe nani unataka kuona Ismail Ruhumba? Ndio Ismail Ruhumba, piga patia tuondoke. Hapo tumeendelea na Sheikh Ismail bin Kondo mpaka muda walipofikia Ramadhani Simba akaacha kazi. Kuacha kazi kawa khalifa yeye Saidi Waziri na Ali bin Salum. Kikiri kikiri Sheikh Thiney Ismail anaumwa. Mimi niko Zanzibar. Lakini nilipotoka Zanzibar kurudi akaambia mwanangu, ushehe huu wewe utapata tabu, utausumbukia huu. Kwa niambia sisi watu wane tuliobaki hapa, mie Simba, Salum Saidi Waziri, bila kuisha sisi asija akapanda mtu shehe ukamfuata mwanangu umekwenda na mto. Kweli amekufa Sheikh Thiney. Sheikh Ismail wenzetu alikuja hapa kubani kwa Sheikh Thiney, Wakapiga kura kusema anachagua, wamekuja kujidanganya tu. Alafu amemchagua yeye yule aliyochaguliwa na Sheikh Thiney, Alhaji Simba. Alhaji Simba katika Ismail aliposema mimi Abubakari Simba sina Omari, Alislam sina Uthmani, Said Warisi na Ali. Simba sina Omari ametawala vyeo vitatu. Haja hapa Simba kapa Said Waziri. Tumekuja tumemzika kaburi yake hiyo hapo. Haja hapa Simba kapa Salum. Tumepita naye hapa hapa, tumekutana naye mbinguni, kabakia nani bwana Alhaji Simba. Yeye sasa katawala Saidina Omari, Uthmani na Ali. Hivi vile vyote katawala Haji Simba. Alipokufa tena ndio tunayo kijana huyu Mahamudi tunaotembea naye. Misori yangu ni hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina ninaitwa Ummi binti Abdallah Salum. Mimi historia za Shekhe Thiney sikubahatika kuzijua, ila nimesikia kidogo na wazee waliompokea, kwa sababu alipokuja Shekhe mimi sijazaliwa mpaka kafariki kazikwa. Nimekuja kumkuta Shekhe Ismaila Ibn Kondo bado nipo mtoto. Mwaka nilovunja ungo mimi, nilopata balighi mimi, Shekhe Ismaili naye ndo mwaka kafa huo. Niliambiwa na Shekhe Simba uhai wa Shekhe Thiney, wao walikuwa karibu sana na Shekhe Thiney, Shekhe Ramadhani Ibn Simba, Shekhe Ismaila na Al-Khalifa Ali Ibn Salum na Kutubu na Bibi Darweshi na Bibi Ummi walikuwa karibu sana na yeye. Na kuna kipindi waliambiwa waje wakae kwa Bibi Ummi ili wasome. Wao wamekaa kwa Bibi Ummi, Mzee Khalifa na Mzee Ali na Mzee Kutubu walikuwa wanasoma. Wameambiwa waje wamsomeshe bibi, basi walikuwa wanasoma usiku kucha. Hawakuwa na raha na wa majirani na wa ndugu zao wenyewe wanaowasomesha. Walikuwa wanawahisia hisia majambo ambaye hayapo, wanafanya ibada zao. Wakaja kuwa wao wenyewe wamepata aibu wao wenyewe. Shekhe Simba anasema muridi, stori yake alonipa, muridi uwe mvumilivu na majirani utasemwa muridi, na wewe usijali, uendelee kufanya ibada, umshukuru Mungu, halafu maendeleo yako yatakuwa salama tu na amani. Ehe. Na alipotawala Shekhe Ramadhani kulikuwa na mgogoro pia wa Shekhe Ramadhani alipotawala daraja hii. Mgogoro ulitokea, kulikuwa na khalifa mmoja anaitwa Isa Sultani Sadala, kwa jina lingine anaitwa Muinge. Alipotawala Shekhe Simba, huyu naye akafunga kilemba na akatengeneza bendera, akaenda kuchukua huko nyumbani kwake milimani. Huyu kawachukua watu wengi na akajiita shekhe. Kajiita shekhe, muda mchache akawa hakuendelea na ushekhe. Alipofishwa Isa Sadala hakukuwa na twarika. Shekhe Ramadhani yeye alipoipata ile twarika akaendeleza kweli, kaendeleza na ikawa twarika imependeza kama vile alivyoileta shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi naitwa Mwanaalama binti Musa, mkewe Alhaji Sheikh Ramadhani Simba radhiallahu anhu. Lakini mimi historia ya Sheikh Thiney kwa kweli siitambui. Mimi sikumuona. Nimezaliwa kisha kufa muda. Nasikia tu historia kwa wenzangu, lakini mimi sina ninachokijua.
Kabisa. Hata mwenzangu mtu wa Luguru.
Hapa makulema.
Afadhali mwenzangu mtu wa Luguru atasema mzee Musa kwa Sheikh Thiney.
Au jitambulishe hata kwa Sheikh Simba wewe sema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Mwanaisha Hassan Sudi, ni mke wa Alhaji Ramadhani Ibn Simba.
Radhiallahu anhu.
Stori kubwa sina, isipokuwa wazee wetu kutulea kwao. Kila mmoja amelea vile anavyoweza yeye. Sheikh Ramadhani Simba alikuwa mtembeaji sana kwa muridi wake, hakutulia kitako. Yeye kukicha safari kwa muridi. Hata alipokwenda Maka alitembelea zawia zake zote, na aliporudi Maka akatembelea zawia zote. Yeye amehimiza sana utii, tuogopane, tuheshimiane. Hicho kitu lazima kabisa, kila mmoja amwogope mwenzake, sio kumwogopa kusengenyana. Unamwogopa kwa kukili kabisa, kama yupo unachokisema unajua, hata kama Gondi akiwepo nitamwambia, lakini sisi hatupo hivyo. Hiyo ndio historia ya Bwana Alhaji Ramadhani, anatuambia tuheshimiane, tuogopane, tufundishane. Na anasema hamna ruhusa mwanafunzi kumwogopa mwanawe, si aseme mtoto wa bwana. Huyu mtoto wa bwana atamlea nani na mwenye sipo? Hiyo historia ya Sheikh Simba.
Nashukuru alhamdulillah kupata nafasi hii mbele ya hadhara hii. Mimi naitwa Azizi Yahaya Sanze, mzaliwa wa Kinole, lakini makuzi yangu nimekulia Mvumi kwa Sheikh Ramadhani Ibn Simba. Tukanichukua toka miaka 81 huko ndio amenilea, nikawa kwake mpaka nikafika mahali katika wanafunzi wake mimi nikapata cheo kuwa ni khalifa mpaka muda huu. Hata anaondoka ametuhusia baadhi ya mambo, lakini ndani ya mambo ya kueleza mzee wetu amemaliza hapa, historia kubwa ametoa. Mimi nitachukua historia ambayo nimekaa na Sheikh Ramadhani amenilea. Amesema kwa historia fupi, yeye Sheikh Ramadhani amelelewa na Sheikh Thiney radhiallahu anhu, wakiwa hapo na mzee wao Sheikh Ismail ibn Kondo, Sheikh Ramadhani ambaye ndiye yeye mlezi wangu, Khalifa Ali Salum, Saidi Monde ambaye ni kutubu, Bibi Umi na Bidarweshi. Hao ndio wazee ambao wenzake walelewa, pia na sisi tukapata historia hizo hata tukamjua Sheikh Thiney. Lakini Sheikh Thiney radhiallahu anhu, sisi mimi kwa umri wangu amekuja nchi hii sijazaliwa na amekufa sijazaliwa, lakini nashukuru historia yake mpaka leo tuna kwa thamani ya wazee wetu jinsi walivyojitahidi kutulea katika malezi ya twarika. Tunawajua wazee hata mpaka kama alivyoweza mzee wetu hapa alivyouliza maswali na kijana kwamba kutoka nani hadi nani akaeleza. Tunashukuru riwaya ndio hizo. Kirefu zaidi nashukuru mimi niishie hapa nisipoteze muda. Historia fupi ni hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nani alikuwa yani nyuma yake kabla ya Sheikh Thiney, nani alikuwa shekhe?
Zahoro ibn Muhammad Albarawi Zanzibar pale studio, na kwake nimefika. Na Sheikh Zahoro watoto wake wawili alikuwa nao, Ahmed bin Zahoro, Omar bin Zahoro. Hawa wote nimewaona, na mmoja nilipotoka mimi kwenda zangu Zanzibar na bwana Jelani bin Thiney yuko Zanzibar, ikaja ziara ya Haji Wesu mfunguo 6, basi akalazimishwa bwana Jelani, aambia utamtafuta mtoto wa Sheikh Ismail bin Ruhumba aje hapa nyumbani kwangu tusome ziara ya Haji Wesu, bila hivyo haisomeki. Tumekutana hapa mababu shekhe watatu na ziara ya Haji Wesu imekwisha. Kweli kanikuta bwana Jelani na kanga samaki Zanzibar, nikatupa samaki nikamtupia mke wangu, tukaja tukaisoma ziara ya Haji Wesu. Sheikh Zahoro alipokufa ndio kampa Sheikh Thiney.
Aha, Sheikh Zahoro alipofariki ndo akampa Sheikh Thiney.
Sheikh Thiney. Naam.
Na kabla ya Sheikh Zahoro, yani nyuma historia huko labda palipotokea mpaka hapa ambapo tumefika.
Hapa Sheikh Zahoro ushekhe kaupata kwa Alhaji Uwesu ibn Haji Muhammad. Sheikh Uwesu alipokuja Zanzibar Kutoka Somalia. Kwanza alikuta mfalme mmoja anajenga nyumba moja, kajenga ya kwanza imebomoka, kajenga ya pili imebomoka. Kuambia wafuasi wake, akaambia bwana, hapa kuna mtu mmoja anatoka Somalia, bwana tumfuate huyo, labda aombe dua nyumba ile itakuja. Kweli akamfuata Haji Wesu mpaka kwa sultani. Mfalme akasema, bwana, mimi nina jengo, nishajenga mara tatu limebomoka, nataka unijenge. Ambia tukubaliane. Vipi bwana, naijenga nyumba ile lakini jina litoke kwangu. Jina gani? Ah, tukubaliane. Nakubali. Itakuwa betu ajabu, itakuwa nyumba ya ajabu. Kama mimi tayari, tia saini. Katia saini Sheikh, hiyo nyumba mpaka leo anakwenda Unguja, akitokea ufukweni analiona limetoka. Unguja hata ukifanya lazima uanze kuliona hilo. Ndio betu ajabu, maana sasa ni nyumba ya ajabu. Na kule mfalme nyumbani kwake zimekuja ngazi juu kwa juu mpaka zimekwenda katika nyumba ile ya Haji Wesu. Alipokuja kwa Muhammad bin Abdul Karim, Muhammad bin Karim babake Zahoro, akamkuta yule mama hali yake mbaya, kwa usuli aliotupa Sheikh Thiney. Anasema alipomkuta Muhammad Abdul Karim, naam, njoo huyu mama unamwona huyu ana mimba eh? Lakini akizaa mtoto atakuwa mwanaume, na mtoto huyo ndio atakuwa atachukua wadhifa wangu, mwite Sheikh bin Zahoro. Wewe baba mtu akewa umlee mpaka kafika makamu ya kumkabidhi, ukabidhi mara kama ukabidhi nitakulapa. Watoto wakubwa kweli. Mama yule akataa, akamtoa mtoto wa kiume. Jamani, mtoto huyu ndio aliondoka, kampani yake Zahoro, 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 Zahoro. Alipopata makamu akawaita watu, jamani, mimi nimepewa usuli moja na bwana Haji Wesu, huyu mtoto kamkuta mke wangu ana mimba, kampa jina Sheikh Zahoro, kampa Zahoro huko kwa tumboni mwake. Akitoka tumite Zahoro, na kama kakua tumkabidhi yeye ndio badili ya Sheikh Wesu. Kwa hivyo jamani, nimekuiteni nampo tukufu wake aliopewa na Zahoro. Mimi simo, ulezi wangu umeisha hapa. Huyu ndio Sheikh Zahoro badala ya Wesu. Kweli kapewa Sheikh Zahoro. Sasa Sheikh Zahoro alipokaa pale kaweka chuo, maana itabidi kuwa nirudi nyuma. Alikuwa na wanafunzi wengi kina Sheikh Othmani. Huyu Sheikh Thiney anakaa Kiboje. Kake wa Kiboje anatoka kule na mapaka ya ndizi na mihogo, na akipika bambi akapika nani kahawa. Yeye kazi yake kunywa kahawa, ndio anasoma. Nani kina Othmani huyu aliokuwa Mkamba huyu. Huyu ndio alikuwa khalifa kwa Sheikh Zahoro mkubwa. Sasa kibao kilipomjia Sheikh Thiney yule kasani kimtangaza hapa, watu watanilaumu. Lete kitabu chake Thiney bin Juma Abdul Khair Haqa wa shahada zalika Abdul Haqiqa. Mstari wa kwanza, mstari wa pili ukamtia Sheikh Thiney. Akachukua karatasi akaitia sandukuni. Akamwambia Omar Zahoro na Ahmed Zahoro, kama nitakupa mimi funguo hii, hamna ruhusa kufungua sanduku hii. Mpeni Thiney afungue, mna kitu chake anachochukua, hachukui kofia zenu wala vitabu vyenu, atachukua chake hicho atakupeni. Kweli alipokuwa Sheikh Zahoro, Ahmed Zahoro, Omar Zahoro, bwana wewe, tumeambiwa na baba umsandukuni mwake mna chako, chukua, ambia nipeni. Alipochukua kitabu kile Sheikh Zahoro ambia jamaa, funguo kitabu ambia ndio hiki. Sasa tukupeleke katika hadhara siku ya shughuli. Jamani, kisomeni kitabu hiki. Ndio hiyo akaikuta Thiney bin Juma Abdul Khair Haqa wa shahada dhalika Abdul Haqiqa. Mstari wa kwanza, mstari wa pili anamkuta Sheikh Thiney, watu wote wametupa vitabu. Yule bwana ndio katoka kuja Mkamba pale. Maana sasa yule shehe wa kwake yule. Wewe unaona tulikuwa tunakwenda ziara yake inasoma saa 6 Qur'ani. Haina tahariri. Wala visemo tunaposoma hawana tawasiri. Hawana hii maulidi makubwa hapa kina Mtonga. Hiyo ndio historia ya Sheikh Zahoro.
Naam, baada ya kufa Sheikh Thiney, nani amerithi makamu yake?
Ismail Ruhumba. Si Sheikh Thiney. Baada kwa Ismail Ruhumba ndio karithi.
Amerithi Sheikh Ismaili Ruhumba. Je, kuna mgogoro wote ambao ulitokea baada ya Sheikh Thiney kufariki?
Watano wamemkata. Jafari Mnyamani. Mkwewe Sefu bin Mgeni, Sheikh Thiney kaoa mtoto wa Sefu Mgeni, lakini kamkataa. Mimi namwambia Sheikh Ismail Ruhumba, mimi si shehe wangu. Selemani Mdede, Ali bin Mageta, watano na Abdallah Muhammad. Hawa wamejiuzuru, si Sheikh wa Ismail.
Okay, sawa. Baada ya sasa wao kumkataa, kuna wameenda kuanzisha twarika yao ama labda wamekuwa
Hata mmoja wamekufa wao na twarika yote imekufa. Wamekufa wao na twarika yao imekufa. Hakuna hata mmoja alianzisha twarika. Mpaka leo tunaposema sijui ingawa tatari ikawa nasomewa. Kama huyu Mwalimu Swaleh aliyompikia bwana Shekhe, yeye umehtilafiana na mwenye na mgeni wake. Amekufa mbali mbali. Mwalimu Swaleh kapia huku Tamburu na mpaka sasa Tamburu imekufa kabisa. Sababu amesigana hapa, akamwambia bwana wewe utangulia, wakati ulipotangulia ule hapa ijazi hao muridi wa Sheikh Zahoro. Kuanzia sasa hivi tuliposikilizana na wewe, utakao hapa kwako utapeleka kwa Sheikh Zahoro na ukitoa twarika ya kwako kafa moja kwa moja.
Kuna taarifa kwamba zinasemekana baada ya huo mgogoro shekhe alinyanyuka kutoka kaburini na kuzungumza ili kubainisha yupi ambaye kiongozi anaweza kufaa kuongoza. Labda jambo hilo likoje pia kama unaweza kuelezea.
Kul haqa alau kana muru, maana nisiseme ndio mimi sikuona. Na mimi wakati wale alipokufa Sheikh Thiney mbona mdogo dogo hapa mimi nilifika alipokufa Sheikh Thiney mimi namjua, lakini sina akili. Kusoma kwangu nimesoma kwa Maalim Nzige, hayo yote yanapita, mimi niko chuoni Morogoro. Kama karudi Sheikh Thiney, ila alipokufa Sheikh Thiney nipo, baba ndio kanishika mkono, twende kamwage shehe wako. Sina akili hata kidogo ya kusema kwa na mimi kwa ukubwa hata hayo bwana mkubwa, siwezi kusema ndio au hapana, maana sikuona mimi, hapana.
Naam. Hayo ni maelezo ambayo yametolewa na mzee wetu hapo Abdallah Ismail Shekhe, na mbali na yeye kuna mama zetu ambao pia nao wanaweza wakaeleza chochote kuhusiana na vile ambavyo wanamfahamu Sheikh Thiney Ibn Juma, wapi alipokuwa ametokea na mambo ambayo ameyafanya mpaka kwa sasa bado yanaendelea. Na mama, naomba ujitambulishe alafu pia endelea kuzungumza wewe.
Nani? Sasa mimi huyu alioanza stori awe hana. Mimi nayo inaipata wapi? Mbona nimezaliwa 44. Unasikia?
Labda
Naam.
44 nimezaliwa. Hadithi zaidi za Sheikh Thiney sinazo, ila ninazo hadithi kidogo kidogo tu.
Naam.
Kama za huyo alomtaja Sheikh Omar Ibn Zahoro. Huyo kweli siku hizo baada ya kukaa huku Sheikh kafanya hamu ya kuja, kwa sababu alimnyang'anya sanduku la vitabu Sheikh Thiney asije nalo huku. Sasa akamwambia hata kama amenyang'anya basi, kaja huku kaelimisha. Sasa kafanya hamu ya kuja, ngoja mimi niende kule nikatizame huyu alotoka huku aende kule kafanya kazi gani hasa. Kuja huku mkutano hapo kwa bibi Biti Nyimvua ndio walipokuwa wanakutana muridi. Na mimi kidogo wakati huo nishakuwa kidogo akili ninazo. Sasa kuja yule asubuhi, unajua mikutano nyumbani kwa wote wanajaa hapa kwa Biume. Asubuhi tawasuli nini visomo visomo hivi. Biti Chota kaambiwa soma Bishe Shauri, kasoma Bishe Shauri kubwa ile, lakini kaisoma Bishe Shauri kamaliza. Hana bibi Biti Mimvua soma naye ya Rabbi swali ala Muhammad laisa lana nabii siwahu. Kaisoma mpaka pembeni, ndo Sheikh Omari Ibn Zahoro alilia sana na kumuuliza Sheikh, wewe umepata wapi visomo hivi mpaka umewasomesha hata hawa wazee? Asema ujiulize wewe, kwa sababu si umenyang'anya wadhifa aloacha babako diwani, umeninyang'anya.
diwani.
Lakini kwa uwezo wake ndio hao unawasikiza wazee hao wanasoma. Ndio hapo mimi hiyo kidogo hadithi kidogo nilikuwa nayo, zile waendelea sina.
Huyo aliyemnyang'anya kitabu Sheikh Thiney ni nani?
Omari Ibn Zahoro, mtoto wa Sheikh Zahoro,
Yani mtoto wa Sheikh Zahoro.
alikosoma Sheikh Thiney kwa Sheikh Zahoro. Sasa huyo Omari Ibn Zahoro ndio kanyang'anya diwani Sheikh asije nalo huku. Lakini kwa uwezo wa Mungu kuja huku kaweza visomo kaelimisha.